Jamaa akanipaka mafuta nani huku kwa mkundu. Unaona venye alinipaka kwa mafuta? Akaniambia,
Eh? Nyinyi mko mnaambiwa forex inavunja vijana, mnakataa. Huyu jamaa anaeleza kuwa alipakwa mafuta huku nyuma na akavunjwa. Hiyo ni part 1. Kama unataka part 1, utakuja kwa back huko utaona tu part 1. Sasa ni part 2. Huyu jamaa anasikia wakati walimvunja, akamfuata akamwambia round 2. Akamwambia wewe ni mzuri venye unatongozanga tu demu. Akamwambia ni mzuri, wanaomba warudie tena. Hebu ona.
Akaniambia wewe umeshakuwa beste yangu na hiyo mambo ni kawaida, umezoea. Si unipe na leo. Nimesikia wewe ni mtamu. Ni mtamu.
God have mercy upon
Ananiambia mimi ni mtamu mimi.
Mwanaume.
Mwanaume mwenzangu ananiambia mimi ni mtamu. Nikasema basi wewe fanya tu venye unafanya. Nikakubali. Nikaenda kwa choo, nikaenda nikaosha, akaniambia nioshe mkundu.
My Lord, I wonder. Tumeshangaa sana.
Nikaosha, nikaosha, nikakuja. Enyewe nilikuwa nashiba vizuri. Akanipatia chakula ingine, nikakula. Venye nilikula, akaniambia hizi siku za mbele mimi naona kwamba mimi nitakuja kukuoa tu kwa sababu wewe ni mtamu sana. Mtamu sana.